Naitwa Mary Mgawe, karibu kufuatana nami moja kwa moja kutoka Washington DC. Zaidi ya watu 50 wamefariki nchini Kenya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupata ajali kwenye barabara kuu ya kutoka mjini Nairobi kuelekea Kisumu, magharibi mwa Kenya. Mkuu wa traffic wa Rift Valley, Zero Arome, anasema kwamba ajali ilitokea saa 11 alfajiri eneo la Fort Ternan, kaunti ya Kericho, baada ya dereva kushindwa kulimudu na kugonga vizuizi vya kando ya barabara na kuanguka mita 20 kwenye bonde. Polisi wanasema basi hilo lilikuwa likielekea mji wa Kakamega, magharibi mwa Kenya. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya limeandika ujumbe kwenye Twitter kwamba gari hilo lilibiringika mara kadhaa na kupinduka. Baadhi ya majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Fort Ternan, kaunti ya Kericho, huku wengine wakiwa wanatibiwa kwenye hospitali ya kaunti ya mjini Muhoroni. Takwimu rasmi zimeonyesha kwamba watu 3,000 hufariki kila mwaka katika ajali za barabarani nchini Kenya, lakini shirika la afya duniani linaeleza hesabu ya vifo kuwa ni 12,000. Mwaka 2016 trela la mafuta lililipuka na kusababisha moto mkubwa baada ya ajali kwenye barabara ya kutoka Kericho kuelekea Nairobi na kuua watu 40.